Baada ya habari za kuaga dunia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kufika katika afisi mbalimbali na bila shaka kukumba taifa. Chebukati alikuwa mwanasheria aliyekuwa na uzoefu wa tasnia ya wanasheria kwa zaidi ya miaka 30 na vilevile alihudumu katika tume ya IEBC kwa miaka 6 ambao ni muhula mmoja kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2023 mwezi Januari ambapo muhula wake ulitamatika. Chebukati pia vilevile alisimamia chaguzi tatu nchini Kenya ikiwa ni ule uchaguzi wa mwaka 2017 uchaguzi mkuu na pia vilevile uchaguzi wa marudio ya kura za urais mwaka huu 2017 na kisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wengi wanaendelea kumkumbuka Chebukati katika tasnia ya wanasheria ambapo kabla ya kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Chebukati alikuwa ni mwanachama wa ODM ama chama cha ODM, wanachama ambao alijiondoa kabla ya kuingia katika tume ya IEBC kama mwenyekiti. Na bila shaka tunatuma risala zetu za rambirambi kwa niaba ya shirika la The Standard kwa familia ya Chebukati kipindi hiki kigumu. Na tukisalia kwenye hayo, tuzamie taarifa hii ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda sasa. Chebukati ambaye alisimamia chaguzi tatu za urais humu nchini Kenya alikuwa kiongozi aliyegonga vichwa vya habari kwa maamuzi yake yaliyozua hisia tofauti. Wengine walimuona kama mtetezi wa haki za wapiga kura na mtetezi wa demokrasia, huku wengine wakimshutumu kwa jukumu lake katika mchakato wa uchaguzi. Hata hivyo, bila shaka alibadilisha jinsi uchaguzi ulivyosimamiwa humu nchini Kenya. Je, Chebukati atakumbukwa vipi? Mwanahabari wetu Finnick Oluoch anatufafanulia zaidi.
Mnyenyekevu,
If there are issues, please conduct us, see us.
jasiri,
I hereby revoke the nomination certificate of Walter Ong'oka Mong'are.
imara na mkakamavu. Hautakosea kutumia sifa hizi kumtambulisha Wafula Wanyonyi Chebukati, mwenyekiti mstaafu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Habari njema kwa Wakenya wote, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka.
Alizaliwa Disemba 22 mwaka 1961 katika kaunti ya Bungoma. Alisomea katika shule ya upili ya St Peters Mumias huko Kakamega, kisha Bokoli iliyoko Bungoma na baadaye akajiunga na shule ya Lenana iliyoko kaunti ya Nairobi. Baada ya kukamilisha masomo yake ya sekondari, Chebukati alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alihitimu na shahada ya sheria mwaka 1985 akipata second class upper division. Baadaye aliendeleza masomo yake na kusomea shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara MBA kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha kilimo na teknolojia JKUAT. Akiwa mwanasheria mwandamizi na mwanachama wa chama cha wanasheria wa Kenya LSK, kazi yake ya wanasheria ilidumu zaidi ya miaka 35. Alianza kazi yake ya wanasheria mwaka 1986 alipoanzisha Wanyonyi and Company Advocates, akiendesha kampuni hiyo kwa miaka 20 kabla ya kushirikiana na wenzake na kuanzisha Koto and Associates mwaka wa 2006. Mwaka wa 2007 Chebukati aliingia kwenye ulingo wa siasa akigombea kiti cha ubunge cha eneo bunge la Saboti kwa tiketi ya chama cha ODM, lakini hakufanikiwa.
I want to assure you that I will not just wake up and make statements like what was made in 2007.
Hata hivyo, hatima hii ilikuwa na mpango mwingine. Mwaka wa 2017, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimteua kuwa mwenyekiti wa IEBC. Katika kipindi cha miaka 6 alisimamia uchaguzi wa urais mara tatu, ambapo kila uchaguzi ulizua utata.
We Chebukati, tafadhali, tafadhali,
Baada ya kila uchaguzi, alipokezwa sifa na lawama kwa kiwango sawa.
tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya umulete kwa usimu.
Baadhi ya Wakenya walimsifia kama mtu asiyeyumbayumba na mwenye msimamo mkali kutokana na macho yake makali.
We don't want to see in the media that IEBC is not doing this and this. We want to, you engage us and then we shall respond.
Wakati alipohutubia wanahabari, alionekana mtu asiyependa kuangalia kamera. Tarehe 17 Januari mwaka 2023, Chebukati alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa IEBC kukamilisha muda wake wa kikatiba wa miaka 6, akistaafu kwa heshima na pia vilevile kwa utata.
I exceed a very contented man, and I say we gave it our best.
Utumishi wake katika IEBC ulikuwa na vipindi vya kushutumiwa na kusifiwa kwa kiwango sawa,
Not been offered any job, and I have no regrets.
wengine wakimwona kama jasusi na wengine kama mtu mwadilifu.
I've served 6 years as a state officer, and I believe I've made my contribution. So I have no regrets, and I believe that whoever comes in should pick up from where we have. We have laid ground.
Kabla ya muda wake kukamilika, Chebukati alitunukiwa nishani ya Elder of the Order of the Golden Heart EGH. Mwaka wa 2024, Chebukati alipatwa na maradhi, akapewa matibabu nyumbani kwake kabla ya hali yake kudorora zaidi na kukimbizwa hospitali ya Nairobi ambapo alilazwa chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Chebukati alipambana na ugonjwa lakini hatimaye akapumzika. Ameacha mjane wake Mary Chebukati na watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Mchango wa Wafula Chebukati utakumbukwa milele katika historia ya Kenya, akiwa mshikilizi wa msimamo wake na kusimamia uchaguzi wenye utata katika mchakato wa uchaguzi nchini Kenya. Sisi kama shirika la The Standard Media Group tunasema makiwa, makiwa, makiwa kwa familia, marafiki na jamii. Phoenix Oluoch, KTN.
Naam, bila shaka asante mwenzangu Phoenix Oluoch kwa taarifa hiyo. Na sasa niungane mubashara na mwenzangu Gloria Milimu ambaye amekita kambi katika makafani ya Lee kutujuza.